JKT Tanzania wamealikwa dimbani kucheza mchezo dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Azam Complex pale jijini Dar es Salaam, ambapo JKT Tanzania wametangulia kupata bao mara baada ya faulu iliyotokea na mpira kupigwa moja kwa moja. Lakini kwenye mchezo huu bwana, golikipa wa timu ya Azam alishindwa kudaka shuti la Ndemla, yani aliutuliza. Mwisho wa siku alipokwenda pembezoni kidogo, mambo ambayo yalitokea ni tofauti. Golikipa huyo wa timu ya Azam FC alionyesha kama namna gani anaweza akaudaka mpira ambao huenda ulionekana kama hauna madhara yoyote, lakini kilichotokea mwisho wa siku mpira ule ulikwama nyavuni. Kulitokea faulu, lakini akaenda kupiga faulu hiyo Saidi Ndemla. Kila mmoja anajua namna fulani ambavyo amekuwa akipiga mashuti kwa kweli mchezaji huyu, na shuti lake Ndemla limefanikisha kuandika bao 1-0 JKT Tanzania wakitangulia Azam katika uwanja wao wa nyumbani Azam Complex pale, ndipo uwanja wa nyumbani wa Azam FC. Sasa Azam FC wanacheza mchezo huu wakiwa na kumbukizi ambao naifahamu hapo, lakini JKT Tanzania wametoka kucheza pia mchezo dhidi ya Simba na umepata kushuhudia kile ambacho kimetokea. Leo wamerejea tena katika ligi kuu Tanzania bara, lakini kilichotokea goalkeeper huenda kwa kiasi fulani ukalaumu kile ambacho kimefanywa na goalkeeper mara baada ya kushindwa kushikilia mpira vizuri kabisa ambao ulikuwa unakwenda nyavuni moja kwa moja. Kilichotokea ni kwamba walikuwa wakihitaji kudaka ule mpira, lakini wakati anataka kuudaka kilichotokea mpira huo ukaenda pembezoni. Ndio hivyo mchezo wa ligi kuu Tanzania bara unaendelea, kipindi cha kwanza wakati huo ukiendelea kuchezwa, bao hilo limepatikana katika kipindi cha kwanza dakika za mapema mapema, hata dakika 20 haikufika, JKT Tanzania wakafanikiwa kupata bao kupitia kwa mchezaji wao Saidi Ndemla, miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa akipiga mashuti kweli kweli. Endelea kufuatilia Tam Online TV hapa hapo, na nafasi ya kusubscribe, like na comment, lakini unaposubscribe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kimichezo. Lakini pia Azam FC ni miongoni mwa timu ambazo kwa hivi sasa tunatambua ni timu nzuri na ina wachezaji wazuri kama vile kina Faisal Salum Abdallah, Jibril Sila, lakini pia inaongozwa na kocha mzuri Rashid, lakini bado ndo hivyo bwana, bado nafasi imekuwa sio nzuri kweli kweli, wakiendelea pia kuhakikisha kwamba wanaendelea kufanya vizuri kwenye mechi mbalimbali. Azam FC ni miongoni mwa timu ambazo ziliifunga Yanga kama unafahamu hivyo, lakini zilifungwa na Simba kwenye mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini ni mechi ambazo zinaelekea kuchezwa, zinachezwa zikiwa zinamalizia mzunguko wa kwanza, wakiwa wanacheza katika uwanja wao wa nyumbani, miongoni mwa viwanja ambavyo kwa hivi sasa vimefanyiwa marekebisho na maboresho mazuri, na kuonyesha jinsi gani wana viwanja vizuri kweli kweli. Azam FC, matajiri wa Chamazi, ambapo wanaendelea kufanya jambo lolote kuhakikisha kwamba wanaendelea kuhakikisha wana kuwa katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka msimu huu unakwenda kuisha.